Hello, habari, karibu sana katika channel yetu ya Jiajiri TZ. Kama ni mara ya kwanza unafika kwetu, basi karibu sana. Upo na mwalimu wako Isa Hamisi Namtike au mwalimu Namtike. Twende sawa, twende pamoja. Leo tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni ya maji multipurpose. Kwa hiyo naomba uungane na mimi mwanzo mpaka mwisho uweze kupata hayo maarifa. Pia leo nitaanza moja kwa moja na hatua ya utengenezaji wa sabuni ya maji. Kwa hiyo naomba tuungane pamoja katika somo la leo. Kwanza kabisa unapaswa kuandaa ndoo lako, au kama unatumia jaba basi sawa, andaa ndoo kisha utaweka maji kidogo katika ile ndoo yako. Baada hapo nitaweka alkatu, au kama unatumia CMC utaweka CMC. Sawa eh? Kwa hiyo nikishaweka alkatu, mimi napendelea sana kutumia alkatu kwa sababu huwa inayeyuka kwa haraka na huwa inayeyuka yote, kwa maana tunasema completely, tofauti na CMC. Baada ya hapo nitakoroga, sawa, nitakoroga kwa mashine yangu hiyo ambayo nilishaiandaa. Lakini wewe kama unatumia mwiko, kwa maana mwiko mrefu ambao umeshauandaa, utafanya hivyo. Utafanya hivyo kwa maana utakuja kukoroga, utaanza kukoroga hadi iyeyuke kabisa, sawa eh? Kwa hiyo ukishahakikisha na yeyuka, ndipo utafuata hatua zingine za kufanya. Kwa hiyo hapo na koroga hivyo, lengo iweze kuyeyuka na kuweza kufuata hatua zingine ambazo zipo. Nikishahakikisha imekorogeka vizuri, imeyeyuka, nitaongeza SLS yangu, au wengine wanaita SLS au wengine wanaita ungerori, sawa eh? Baada ya kuongeza hicho kitu, na nitaendelea kukoroga hadi iyeyuke kabisa. Yes, kuna ile system mwingine anatia tu vyote kwa mkupuo, wao ni wao, ila mimi huwa natia kwa doze doze, kwa sababu situmii ile mashine kubwa, hapana, natumia ile mashine ya kawaida. Kwa hiyo nitaweka kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, sawa eh? Hivyo ndivyo ninavyotengeneza sabuni yangu, na mwisho wa siku natengeneza sabuni ambayo ni bora sana, ni bora sana, ni bora sana. Kitu ambacho napenda, ukianza leo kununua sabuni yangu utanitafuta tena. Mimi kazi yangu kubwa ni kuweza kumtafuta mteja kwa mara ya kwanza. Akishachukua ile sabuni kwa mara ya kwanza, kwa raundi ambazo zinafuata ananitafuta yeye, kwa sababu contact zangu anakuwa nazo. Ila ukitengeneza sabuni ambayo ni ya kawaida, sabuni ambayo sio bora, akishaitumia hiyo sabuni yako atakuwa mmemalizana hapo, yani hata kutafuta tena. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kutengeneza sabuni bora, sabuni ambayo inatakatisha, haichubui, haipaushi, mzito, safi, perfume, kila kitu kimezingatiwa, utatafutwa mara nyingi. Baada ya kukoroga ile SLS yangu na ikawa imeyeyuka kabisa, nikaongeza hapo sulfonic acid. Sulfonic acid nilikuja kuunganisha na lard water kwa sababu sabuni hii ya leo situmii soda ash, kwa natumia lard water, nikaongeza nayo, nikaendelea kukoroga na kukoroga. Hivi ngoja kwanza nikuombe ufanye kitu kidogo hapo wakati tunaendelea na somo letu hapa. Hapa nakoroga tu, kwa hiyo naomba unisaidie kufanya kitu. Kama unaweza kusubscribe, subscribe hapo, gusa neno ambalo limeandikwa subscribe. Kama usha subscribe basi unaweza kucomment, kushare na kulike ili uweze kunipa nguvu, uweze kunipa support ya kuweza kufanya hii kazi, kwa sababu bila wewe mimi siwezi kuendelea kufanya kazi, kwa sababu nategemea wewe uweze kuangalia, uweze kupata maarifa kutoka kwangu. Mimi ndo nafarijika, napata nguvu ya kuweza kufanya zaidi na zaidi na vitu vingine vipya. Kwa hiyo unaweza kusubscribe hapo, kama hujasubscribe, share, like na comment. Yes, nikaendelea kukoroga hadi ilipokorogeka na mchanganyiko wangu ukawa na muonekano kuwa kama krimu fulani hivi, kwa maana ukuta inakuwa rojo zito, na muonekano wake ni kama krimu. Hapo ndipo nitakapoanza kuongeza vitu vingine, sawa? Kwa kama hivyo nikaongeza hapo glycerin, nitaongeza glycerin pia nitaongeza DMH solution, au wengine watumiaga formalin, lakini formalin nishapigwa stop. Nikaongeza na perfume pia, nitakuja kuongeza na rangi baadaye. Rangi ambayo tutatumia leo ni rangi ya kijani, sawa? Kwa hiyo ni hivyo, nitaongeza na perfume hapo. Kwa hiyo kitu ambacho napaswa kuzingatia, nilikuwa nazungumzia DMH solution. DMH solution ndio ambayo natumia kwa siku hizi, kwa sababu ile formalin ishazuiliwa na mwongozo kutoka serikalini tushazuiliwa, kwa sababu tupo updated sana, huwa tunakuwa updated, na ndio maana huwa kila siku tunaweka video ili kama kunakuwa na mabadiliko wanafunzi wetu waweze kuyapata na kuweza kuyatumia na kuyafuata pia, kwa sababu leo labda nakufundisha kutengeneza sabuni labda lita 100, lakini safari nyingine ukinitafuta nitakuambia hiyo formula kwa sasa nimeisitisha, kwa hiyo situmii, natumia formula nyingine. Kwa wale ambao wamekuwa wazoefu washatupigia simu, nataka kutengeneza sabuni ya maji lita 20, naomba situmii lita 20 sasa hivi. Unaona, kwa hiyo tunakuwa updated. That's why tunapenda sana uweze kulipia ada darasani kule WhatsApp ili uweze kuwa tunakupa zile update ambazo zinatokea.
Hapo niliacha sabuni yangu ikapoa kabisa, lile povu likapotea, nikapata liuji fulani likawa lizito kama ligundi fulani hivi, sawa. Baada ya hapo siku nikaja kuongeza, nikaongeza maji yangu kwa maana kuweza kukamilisha zoezi langu la utengenezaji wa sabuni ya maji kwa lita ambazo nilitarget. Kama unahitaji vipimo unapaswa kujiunga na darasa kule. Siku hizi vitabu tumezuia kwa sababu ilikuwa ukimuuzia mtu kitabu basi anakisambaza ovyo. Kwa hiyo kama mtu unahitaji kujifunza kweli sabuni za maji, njoo darasani uweze kujiunga, utalipia ada kidogo sababu elimu ni gharama, lakini ujinga ni gharama zaidi, lazima utalipia ada. Kuna mwingine anakuja WhatsApp anakuambia mimi nilijua bure. Sio bure. Ukija kule utalipia kidogo ada, then utajiunganisha darasani utapata mafunzo. Elimu ni gharama, lakini ujinga ni gharama zaidi. Hauwezi kujifunza ujuzi kwa bure, yaani bure hauwezi kujifunza. Yaani ndio halisia huko hivyo. Wengi hawapendi kusikia hivyo, lakini ndio halisia. Sasa lazima tuambizane, ndio ukweli. Elimu ya msingi, elimu ya yenye umuhimu, ujuzi utapaswa kulipia kidogo au kuchangia kidogo na wewe upata maarifa. Na ndio maana hii video sijataja hata vipimo, sawa. Kwa hiyo kama unahitaji vipimo, unahitaji mtiririko ambao uko vizuri kimaandishi, karibu sana WhatsApp, namba nimeziweka hapo 0653463133. Yes, baada ya kuweka rangi yangu nikawa nimeshaweka maji na ikaja kuonekana kama hivyo, sabuni mzito sana, sabuni bora. Mimi binafsi nauza sana hii sabuni ya maji, nauza sana, nauza sana, nauza sana. Na kwa mteja ambaye nilishampa product yangu kwa mara ya kwanza, huwa sirudii tena kumtangazia tangazia sana. Napokeaga tu simu, bwana sabuni ipo? Yes, ipo. Sabuni hamna, safari imeisha. Ngoja tengeneze kesho, nitatengeneza na mpelekea sabuni hivyo. Kwa hiyo kama ukitengeneza sabuni ukiona umempelekea mteja hajakurudia tena kuuliza sabuni yako, jiulize mara mbili mbili. Either bidhaa yako hakuipenda au kama aliipenda basi labda na changamoto zingine, lakini hizo changamoto zingine huwa ni mara chache. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kutengeneza sabuni ambayo ni bora, uweze kufungasha katika vifungashio ambavyo ni bora, uweze kuwa na stika kama hivyo. Ila kwa kuanzia unaweza kutumia labda vifungashio vya kawaida kama nilivyoanza mimi, lakini kadri siku zinavyoenda mtaji umekuwa, unakuwa na vifungashio, unakuwa na stika, yani bidhaa yako inakuwa advanced, hata mtu akiangalia na anasema wow, hiki kimetengenezwa katika ubora wake. Sawa. Kwa hiyo hapo nafungasha sabuni yangu, nikishakuwa tayari napeleka sokoni. Na usifungashe sabuni kama bado haijaiva. Kuiva kwa sabuni ni kule povu unakuwa limepotea kabisa, povu lazima lipotee. Hapo ndipo tunasema yes, sabuni yangu imeiva na ni tayari sasa kuweza kuiuza au kuitumia. Kwa hiyo nirudie, kuna madarasa yetu ambayo tunafundisha kwa WhatsApp. Unaweza kujiunga na darasa la ubuyu wa vipande, ubuyu wa Zanzibar, darasa la vijora, darasa la sabuni za miche, sabuni za maji, shampoo, kule kuna sabuni za tiba, labda sabuni za mwarobaini, mkaratusi za herbal soda, sawa. Pia unaweza kujiunga na darasa letu la scrubs, kuna darasa la lotion. Kwa hiyo karibu sana WhatsApp uweze kujifunza nasi. Usipende kutuma message ya kawaida, kwa maana usitume message kwa text ya kawaida ile, hapana. Unaweza kutupigia simu kama salio hauna hata kubipu bipu, sisi tutakupigia, tutaweza kukusikiliza, au itakuwa ni bora mara 100 ukitutafuta kwa WhatsApp, namba hiyo hapo ambayo inatembea hapo 0653463133. Tunasema mwalimu Namtike, yes, nataka kujifunza zaidi sabuni ya maji. Tunasema utapewa mwongozo pale, utajiunga darasani, then utakuwa mtengenezaji bora, mtengenezaji mahiri wa sabuni ya maji hivyo. Kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa hiyo tuangalie hapo jinsi ya kuweza kufungasha sabuni yetu. Ishaweka kwenye dumu, kilichobaki ni kuweza kuweka tu sticker. Na mtu ambaye anahusika na sticker pia tunaye, kwa hiyo unaweza kupewa namba yake. Kwa hiyo tupo full of package. Kwa hiyo unaweza kuja kule ukapewa hizo huduma zetu sabuni ya maji. Asante sana, usisahau kusubscribe. Ulikuwa na mwalimu wako Namtike.